Elize, mbona bageni balisema batafika makenzeri, mbona inakuwa sezeri?
Halo papa. Ah, papa, batakuya tu. Unajua tena, saa mwa ya kutayarisha vingaliki vya mingi. Batakuya tu, tubavumilie kidogo.
Batakuya tu tubavumilie. Sisi tuko hapa ni juu yabo. Karibu.
Karibu. Karibu. Karibu. Karibu mama.
Karibu hapa.
Karibu. Karibu. Karibu tena.
Saidi. Saidi ni wewe. No. Saidi ndio nilopenda kaingilia maisha yangu Saidi.
Oh.
Mama. Yai, mama, chunga kwanza, chunga kwanza mama.
Madam, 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 madam. Boni, boni, boni. Eko nini? Eko nini?
Nini mama unataka lakini?
Papa?
Likambo nini mama bana?
Nini mama?
Eh? Boni, eko nini? Eko nini? Eza nini papa?
Mi sijua hata kitu.
Boni boy.
Mama, mambo gani unataonesha hapa mama?
Mais likambo ya kokamwa.
Nini? Sura gani unataonesha lakini?
Boni boy.
Papa. Mbona unajuana?
Mi simujui.
Ya.
Unajua Saidi mwenyewe nilikuwa nakwambia.
Oh, nde Saidi.
Ndio, ndio Saidi.
Saidi anafanya hayo mama. Eh?
Papa, mbona mimi siko navielewa?
Mama. Mimi siko naelewa kitu. Unaweza niambia nini kwa naendelea hapa?
Dei. Huyu ndio babako mzazi.
Nini mama?
Nini?
Ndio, huyu ndio babako mzazi.
Comment expliquer? Unjua kwa babangu mimi. Mzee.
Ya.
Nini lakini nini mnapita manifest hapa mzee? Mbona sielewi kitu? Haya tu unaweza sema huyu mzee ndio kwa babangu.
Dei, mtoto wangu. Ilikuwa hivi.
Bwanangu.
Yaani hata tuelewa nyumba moja. Ndio hata salamu kweli akunilamukia kanilamuka haya.
Ina maana hicho ndio kitu ambacho kinasababisha wewe nisimamishe. Ha? Okay. Hivyo ungenisalimia nisinge kujibia?
Nisamehe basi. Jua mimi ndio siku hiyo kukusalimia, nihurumie basi.
Oh, niambie kwa tatizo gani?
Nishatayarisha chai.
Hivi Ashura, unachanganyikiwa? Ina maana wewe uko sharp sana kuandaa chakula, lakini kunipatia mtoto hautaki. Sasa sikiza nikwambia Ashura, sihitaji chai yako wala sihitaji muonekano wako wa nje. Nahitaji mimi ni mtoto, nahitaji vurugu ndani ya nyumba. Ina maana chai uko sharp sana, kupika uko sharp sana, kubugia bugia tu msosi wangu uko, yaani uko sharp sana, lakini kuleta mtoto unang'ang'ania kabisa kupata mtoto hutaki. Pumbavu mkubwa wewe.
Lakini bwanangu, kila siku mtoto, kila siku mtoto. Hata na megi si niko hapa, niko na hamu ya mtoto bwanangu. Ana mimi ndo naweza penda nikale hivi bila mtoto.
Hata kudanganya. Hivi tumbo yako kuna vidudu gani tumbo? Wewe si ndo nakuuliza wewe? Yaani umemaliza watoto wangu wote kumaliza maliza kwenye madawa zako za uchawi tu. Wamekuangia, wamekufanyia sijui madude madude fulani, mtoto hataki kunipatia. Tena nakwambia hivi, kama unataka amani irudi ndani ya nyumba, ni lazima uniletee mtoto. Kwa sababu nimechoka kuishi ndani ya nyumba kama vile kambale. Kila mtu ndevu sasa. Hakujui mwanamke ni nani wala mwanaume ni nani. Pumbavu mkubwa. Mimi naondoka. Koma na tai yako kabisa. Mjaza choo wewe. Ngumba.
Lilian? Kulikoni, mbona hivi?
Sijisikii mzuri.
Okay. Nini kinakusumbua?
Kichwa kinanigonga sana, alafu baridi nayo inanisumbua sana.
Sasa Lilian, unaweza kuumwa ushinde kunipigia simu?
Ah, mimi mwenyewe tu simu sijui hata kwa naitupia kama iko wapi hapa sijui.
Okay, tuachane na vipi? Ushatumia madawa?
Nilitumia madawa.
Ila
Haiyafaa hata kitu kimoja. Yaani sioni hata mabadiliko.
sasa ni hivi, sikiliza. Okay, ni lazima tuende kwa hospitali wa kupima angalie nini tatizo zaidi, kwa sababu hata tukienda pharmacy hatujui kama tutakuwa tunatunza kitu gani.
Ah, mimi siwezi kwenda hospitali.
Sasa Lilian, hivyo wewe unategemea nini? Kama ni madawa ulishatumia lakini hakuna tafadhali. Eh? Na unafikiria kuwa unajua kuwa wewe ukiwa vizuri ndio furaha yangu.
Nitatumikisha kwanza ile madawa lakini kwenda kwa hospitali hapana.
Kama ni madawa mpenzi wangu ushatumia Lilian. Eh? Ni lazima unisikilize, mimi ndio mpenzi wako. Unajua faraja yako wewe ndio faraja yangu, nguvu yako ndio nguvu yangu. Sasa ukikataa unafikiria nini mimi nitahisi namna gani ndani ya moyo wangu?
Kitu ningependa kuambia kwanza, nawapa hongera sana kwa sababu kulingana na mujibu wa maelezo ya vipimo inaonyesha kuwa kama dada Lilian ni mjamzito.
Nini?
Ndiyo, ni mjamzito
Dokta.
kweli.
Asante sana mke wangu.
Kwa hiyo ningewasihi kitu kimoja, dada Lilian anahitaji sana kupumzika muda mrefu, asifanye kazi ngumu na asiwe mtu wa kukasirika.
Dokta, nakwambia kitu kimoja, nitatimiza wajibu wangu kama vile baba kabisa.
Asante.
Asante sana Lilian.
Okay.
Asante sana mke wangu.
Yeah.
Asante. Nakwambia, yani sijui kama nikupatie zawadi gani. Umenipanguza machozi Lilian. Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Ashura.
Be?
Oya Ashura, oya Ashura. Hivi wewe mwanamke, wewe ni mpumbavu kiasi gani? Tulia. Hivi Ashura, ndani ya nyumba yangu unaona kuwa nyumba yangu inakuwa sema kupumzika, ya kufanya maududududu yako, unashindwa kunipatia mimi mtoto. Si ndio hivyo? Kwa hiyo ndo nakuuliza.
Lakini si ungepumzika kwanza eh?
Sikiliza. Mimi sitaki kupumzika, sitaki upumbavu, sitaki nini. Nachohitaji ni mtoto. Nahitaji nipate mtoto ambaye atakuwa anavunja vunja glasi ndani ya nyumba na sio kuwa wewe. Kwa hiyo kuniletea mimi madudududu yako, umenielewa? Nimechoka, nimechoka pumbavu. Niache. Nasi pumbavu mkubwa wewe. Alafu oh, mimi nataka kupumzika ndani ya nyumba yangu nikala kunizuia zuia. Toka hapa, toka. Sasa sikiliza. Mimi napumzika, sitaki vurugu, sitaki nini. Toka.
Ashura. Ashura.
Be.
Ashura. Nina maswali mawili ya kukuuliza. Na endapo nitakapokuuliza nahitaji majibu sahihi, sawa? Okay, Ashura.
Alo?
Swali la kwanza ni hili. Kuna kitu ndani ya nyumba yangu ushagawahi kukitaka wala kuwa nacho na lazima nikakunyima?
Hapana.
Okay, swali la pili ni hili. Hivi kuna kitu ambacho ushagawahi kupenda kuniomba mimi alafu nikakwambia kwa sina nacho?
Ah, hapana. Lakini najua ninasema vile.
Okay, Ashura. Hivi utakuwa mwanamke wa aina gani ambao hujui kuwa mwanamume wako anataka nini? Na kama mimi nakuridhisha kwa kila kitu, kwa nini wewe unashindwa kuniridhisha kwa kitu kimoja? Wewe ndo nakuuliza.
Lakini mbona mimi siyakuelewa tangu ulianza sema.
Okay, Ashura. Nachohitaji ndani ya nyumba yangu ni mtoto. Hivyo utakuwa mwanamke wa aina gani Miaka 5 hakuna hata kunipatia hata kichezo. Nachohitaji mimi ni mtoto, awe mlemavu awe kasa, bora tu awe mtoto. Na sio kukuangalia angalia wewe kunijazia tu choo yangu bora na kuchezea nyumba yangu.
Lakini bwanangu, swala ya mtoto, yaani mimi sina kupanga bado, Mungu hayapanga.
Mungu nini? Unafahamu Mungu wewe? Ha? Ashura, unamfahamu Mungu? Sasa kiza nikwambie, kama ni Mungu mimi nimechoka kusikia Mungu wako. Mwaka wa kwanza Mungu mpaka umenisababisha mimi kutengana na wazazi wangu. Leo ni miaka 5 sasa, Mungu Mungu, nimechoka. Umenielewa? Nachohitaji ni mtoto. Sasa basi, kama wewe unategemea kuwa Mungu wako atakupatia mtoto, ni lazima uende kwa Mungu wako kwa kupatie mimba, akupatie mtoto. Yaani ukishapata mimba ndio utakuja hapa ndani ya nyumba yangu, umenielewa? Ashura, umenielewa? Sasa naomba unisikilize kwa makini wewe kenge wewe. Ndani ya nyumba yangu hakuna sema kukaa mtu mpumbavu kama na wewe. Nachohitaji sasa, uchukue kila kinachokufaa ndani ya nyumba, utoke ndani ya nyumba yangu.
Tena wapi mwanangu eh? Na unajua kipindi ulinibeba mimi wazazi wangu walikufa.
Mimi ndo nilioa wazazi wako. Na kama unasema kuondoka, bora uondoke makaburini kwa babako na mamako. Wewe usiseme kuwa Mungu anakupangilia kila kitu.
Nisamehe gani niliokosea. Ntendo wapi mie bila kwako?
Sawa Ashura, nitakusaidia lakini kwa masharti. Umenielewa? Nakuuliza, umenielewa? Okay. Kama unataka uishi ndani ya nyumba yangu, ukubali kubakia kama mfanyakazi wa ndani. Kwa sababu kuna mwanamke maalum ambaye anajua thamani ya mwanaume, ambaye amenipanguza machozi kwa siku kadhaa tu. Lakini wewe miaka 5 unashindwa kujua mimi jukumu langu ni nini. Sasa basi, na wewe mwanamke ndio mwanamke ambaye anastahili kuishi ndani ya nyumba yangu kwenye himaya kama na hii, kwa sababu yeye ndo ananibebea mrithi wangu tumboni na sio wewe mpaka miali toa chakula. Umenielewa? Mimi naondoka. Endapo utabakia ndani ya nyumba, ina maana unakubali kuwa mfanyakazi. Na kama hutaki nikute nyumba yangu, yaani kila kitu kimeshakuwa sawa. Na kuanzia muda huo, ingia ndani ya chumba changu, utoe vile vitakataka vyako upeleke kwenye chumba cha wageni. Umenielewa? Na utandike vizuri kwa sababu malkia wangu atakuja kuingia muda si mrefu. Pumbavu mkubwa. Umenielewa? Wewe ndo naongea na wewe. Hapo siku hizi una kiburi wewe. Mimi napokuwa naongea wewe unanikodolea macho tu. Kenge mkubwa sasa wewe. Asante sana mpenzi wangu. Unajua kwa ndani ya maisha yetu na mapenzi yetu hakuna zawadi kubwa ambayo nilikuwa natafuta kama ya mtoto. Kweli eh?
Ni zawadi gani? Mbona kidogo?
Hamna. Unajua nimesumbuka miaka 5 natafuta mtoto na yule mpumbavu. Lakini hajawahi hata siku moja kunipanguza machozi yangu. Lakini wewe kwa muda mfupi tu unaniletea zawadi ambayo yani unanipanguza machozi.
Ah, maneno yanakuwa mengi.
Unajua matunda ni lazima uitumie siku baada ya siku kwa sababu mtoto atoke na afya nzuri. Kwa sababu haya maisha ya kuiba sio mazuri.
Unipeleke kwako?
Ndio.
Hapana, vile haviwezi.
Hivi Lilian, unaona nini kigumu sasa?
Kumbuka ule bibi yako azalaki na mimi nifike kwa ule bibi yako, hata ni wala ni huyo mtoto wangu kabisa.
Sikiza nikwambie, mimi ndo mwanaume na yule mwanamke kila kitu nilishamwambia. Sawa, ni lazima atoke pale. Na aking'ang'ania kukaa pale atakaa pale kama vile msaidizi wako wa ndani tu. Sio kitu kingine. Kumbuka kuwa wewe ndo na mimba yangu, wewe ndo na mtoto wangu. Sasa maisha haya ya kuiba tutaiba mpaka siku gani mpenzi wangu? Ni lazima sasa huu ni muda wa kuweka mapenzi yetu bayana, kila mtu aone.
Hawezi kunifanyia kitu kibaya kweli.
Hiyo kazi niachie mimi. Okay? Mimi nachohitaji tu kwako unikubalie. Twende pale nyumbani kwangu, utaishi vizuri na utaenjoy maisha. Usifikirie sana please.
Sawa basi.
Kweli. Umenikubalia? Asante sana. Asante. Asante. Lilian, asante sana mpenzi wangu.
Sawa basi.
Yes. Ladha sana. Sogea huko. Hivi Ashura, mimi nagonga mlango mpaka mikono yangu inachubuka kwako hapa. Alafu unakuwa kiburi wewe. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tena unifuate kwa makini kabisa. Sawa? Okay, kama gisi nilivyokuambia baby. Sawa? Huyu hapa ndo mfanyakazi wangu hapa ndani.
Ndio mfanyakazi.
Oh, ndo mwenyewe.
Lakini bwanangu, reputation gani?
Koma kabisa wewe. Nani bwana wako? Ha? Nani bwana wako? Tena iwe mwanzo na mwisho kuniita mume wako. Pumbavu mkubwa. Sikiliza nikwambie, anayestahili kuniita mimi mume wake ni huyu hapa. Mwanamke ambaye ananibebea kiumbe changu na sio wewe tasa mkubwa. Kenge wewe. Tena sikiliza. Kuanzia leo huyu hapa ndo mother house. Huyu hapa ndo mmiliki wa kila kitu. Huyu hapa ndo boss wako. Sawa? Endapo utamvuruga, nitakachokufanyia Ashura, utakuja kusahau kitu.
Baby, nasikia usingizi, nasema nilale.
Unachoka eh? Okay, basi usijali. Wewe kinyago. Wewe kijakazi changu. Malikia wangu amechoka na anahitaji kupumzika. Okay? Nyanyua begi, peleka ndani. Nasema nyanyua begi, peleka chumbani kwangu.
Fanyakazi mwenyewe ko kiburi.
Hivi wewe. Pita, peleka. Wewe ndo nasema wewe. Kenge mkubwa wewe. Ala. Wewe sijui kama mama yako amekuangia, sijui kama wewe ni nani. Wewe ni kidudu cha aina gani wewe? Wewe ni kisanya ni nini kwanza? Ha?
Baby, mwache.
Ah, lazima nimuonyeshe adabu huyu.
Mwache baby.
Tena mwacha kwa ajili yako tu. Pumbavu. Peleka chumbani huko. Kiangalie, kinakuwa kama yaani sijui kama ni sisimizi, kama ni tembo, kama ni mnyama wa aina gani. Alafu siku yangu ilianza vizuri lakini anakuja kuichafua tu.
Nachoka.
Alafu kisha ni kero mwanamke huyu.
Basi yanaisha. Kila kitu kinaisha.
Okay, poa, asante.
Kaka.
Mwenzangu.
Usiku. Salama rafiki yangu. Unaniachililia.
Liliani. Mama, yakupendeza.
Kukuzidia.
Niambie kwa siri mafanikio rafiki yangu.
Hakuna hata siri ya mafanikio yote, tusombe tu na mabishusha.
Ah, mwi nyumba tu yapata tu hivi tupige simu na vishusha. Eh, Liliane.
Bwana rafiki yangu, iko vizuri wa nyumba jua unaweza tuma mtu asikule maanchuka kwani tuletee supu sivile.
Ah, Liliane. Mama. Angenjo kwa bati yake Mungu we.
Aha.
Ai tumbo mama.
Ah, kawaida tu rafiki. Yo, si
Nachoka. Niambie sasa. Nyumba kwa nishina nani? Nyumba kabambi hivi.
rafiki yangu. Mai nyumba niko naikala mimi, bwana yangu na mwenyewe alikuwa bibi yake ya mbele.
We, Liliane.
Akiesha kuwa mfanyakazi.
Usiniambie mimi vile Liliane. Sasa mfanyakazi mbanda yako. Dada kwa na akili. Liliane fungula tu akili tu bien. Na wewe kutoka kutia tu humu tula tabo.
Tafanya yeye rafiki yangu. Tafanya yeye na mwenye bibi yake alimwacha huko.
Sikia kwambie. Fungula akili yako. Batu wasimaki aseme dunia kwa kimba kibanda kama babaya.
Uishi tu na mbanda yako tu mwenye nyumba takabami unika tu mzuri tu.
Nifanya rafiki yangu na bwana yake ndio anamtia tena anamtia kwa mfanyakazi wangu. Nilikuwa naona sasa vile iko probleme jua alimtia kwa mfanyakazi wangu.
Pia mwangu nikuuliza kitu kimoja. Ule mfanya kazi yenu kanjo nani kanjo nani? Sinju kwa piga kila kazi hata kikutilia kachonga mchakula utafanya aje?
Ajabu rafiki yangu. Tena kia ajabu ule bibi yake tunamjua kama ni mwanamke mwenye alitia vile jua hazalaki. Na leo Mungu anakia nijalia mimi nakuwa na kikiumbe mtumbo wangu. Jua anaikala pa jua sasa vile kunisaidia zile makazi.
Lilian, sikia nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Wewe rafiki yangu hadi zamani. Na siwezi kukutupa. Wasikie? Oh Lilian, ngoya.
Karibu.
Njoo huyo.
Ndio mwanamke mwenyewe huyu rafiki yangu.
Hata kwambia rafiki yangu. Sio kinda kwa kibuyu. Eh? Niko na mama ya kule mama. Anatengeneza mambo banamuke. Kudhibiti bwana mpaka chini kanyagio. Wasikia ni mambo tu bafumu ni kwenda na muspeke tu kaa yako mama. Na kupatana atatoka mwinyumba iko fanya nini kwanza? Eh?
Rafiki yangu, siwezi weza vile vya vile hapana. Siwezi weza jua siavizoea.
Lilian sikia kwambia kwa mtu anzoiaka kwa mtu azaliwa kanacho. Na bahati sio tu kuzaliwa nayo, bahati ni ya kuongezea mama. Wasikie? Kazi yako Liliane. Fungula akili mama. Na kisu shanza zala, tuna kisa zalaki. Hata yako tena kupatana kwa tu bure. Kiakaza kwenda kule mama na kufanyisha madawa, unakia tilia bwana wako tu na unafanya nini? Unamdhibiti.
Rafiki yangu sasa na kuzarau. Depuis nizalike mtumbo wa babangu na mamangu. Siweza fa vya vile rafiki yangu. Luma vingine lakini vya vile.
Sasa mimi natenda kunyumba. Nenda fanya kazi yangu, natenda pana maomo. Wanasema mimi mama mtambeshaji wa maomo, mwingine mzima sichokaki.
Hata kakangu Raule na Damasi waga anapenda sana kufa vya vile.
Kweli eh? Hata Jackie kisa kwambia si kila siku kwamba mbebea shashi mbili mbili za umo. Kweli? Sawa. Oh, nisho telefoni.
Ashura.
Be.
Safari ya wapi?
Mimi nakuwa na wewe kanisa, nishachelewa.
Nakona waya kanisa. Kazi zote ushamaliza huko.
Kila kazi yote nishafanya yote.
Ushakunywa chai mie?
Lakini chai nishaipiga hivyo tu pale, nishakutilia pale utabeba tu.
Jongea kwanza. Chai ushanitilia kule. Lakini unasaulika majukumu yako kwa hapa mbalimbali nini?
Lakini dada yangu ile tu kubeba chai pale tu kunywe tu.
Ashura make mimi sijui kama kule kuko chai. Unaniletea miti yako nipotezea muda wa kuandika bibi na chuo hapa niandike.
Dada, chai ina wai.
Ashura. Njoo kule. Ashura, hii ni chai au ni mai?
Pole dada, lakini mbona ni chai? Mimi nilitia sukari eh?
Lakini hivi wewe mwanamke, uko na chai yote mapituko yenyewe kwa nitilia mjua wewe uzalaki eh? Si vile ukiwa ni wewe mimi mtoto wangu. Eh?
Mimi siwezi kutilia kusudi, nilitia sukari humu kweli na mbele ya Mungu eh?
Umu mko sukari.
Ndiyo.
Umu mko sukari. Toja hata nikale chai kwa mshenzi wewe. Malaya. Huyu mwanamke ndio kazi ya wanamke wote watasa vya bazalaki kufa mabwivu ja kutosha wenzao mamimba eh? Si vile?
Lilian, nishakuvumilia siku za kutosha, mbituko yote wewe unifanyia mimi niko nakuvumilia. Useme kisa niko nakuikalia kimya, sasa niko nakuogopa. Sikia nikwambie ndugu yangu, mwanamke mwenzangu. Ujue siku zote muti na nyama viko naishi mupore. Lakini kiajabu kama nyama toka kwa hii mgini, ndio naua nyama mle na nachonganisha. Sikia nikwambie, siku zote niko nakuacha tu kwa kukuheshimia, lakini leo sitakuogopa, kile kitakuwa kikuwe.
Uko na jia mala.
Ashura, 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 unafanya nini? Ashura, unaamua kunipigia mke wangu? Baby, baby, baby.
Tumbo mami.
Pole, pole. Ashura, unataka kuniua mtoto wangu? Ashura, unataka kuniua mtoto wangu Ashura? Wewe unapata mamlaka wapi ya kumpiga mke wangu? Leo unapata mamlaka ya kumpiga mke wangu Ashura? Baby, pole, pole mama, pole. Leo nitamuonyesha. Ashura, unataka kuniua kiumbe changu? Kwa wivu wako, kwa umalaya wako, kwa utasa wako. Unataka kuniua kiumbe changu Ashura? Unataka kukuua. Wewe nasema toka.
Nisamehe.
Toka. Ashura, nitakuumiza.
Tena
Nahesabu 1 mpaka 3, nasema toka ndani ya nyumba yangu. Toka. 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 Huku ndo kwako. Kenge mkubwa. Tena iwe mwanzo na mwisho kufika ndani ya nyumba yangu. Tasa mkubwa. Baby, please, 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 naomba nisamehe kwanza mimi mke wangu.
Nilikwambia sasa bibi yako anataka nikuua.
Okay mama, ndo nimeshamfukuza mke wangu.
Tumbo inaniuma.
Basi mama, simama basi tuende hospitalini, nikuwaishe basi.
Ah, ntalala.
Lakini twende kwa dokta. Okay basi. Wapi tulale?